Another beautiful day. Karibu sana kwenye E Digital Updates na hii ni exclusive interview. Leo niko na Kitenge Comedian. Tulianza kumuona akiwa na anaigiza vichekesho vyake akiwa na Ebitoke na watu wengine, lakini sasa hivi pia tunamuona ana kipindi chake kupitia TVE. Ana vitu vingi sana ambavyo tunatamani kuvijua kutoka kwake. Mimi wakati anaanza mambo yake ya kutangaza, tulikuwa kwenye kampeni yetu ya Ujanja ni Kuchanja, kawa nakutana naye. Nikasema Kitenge ameanza udokta lini? Alisomaje? Ilikuwaje? Mimi najua udokta watu wanasoma zaidi ya miaka 7 na nini, lakini yeye tunamuona sasa hivi na koti jeupe, imekuwaje? Kama kawa uko vizuri?
Kama kawaida, mimi niko vizuri kabisa.
Afya Comedy inasemaje?
Na Afya Comedy hivyo hivyo tunaendelea kulisongesha. Tunashukuru tu wananchi, wa mwamko ni mkubwa sana. Toka tumeanza kuruka hapo TV, yani mwamko ni mkubwa sana.
Okay. Mtu anaweza akajiuliza hii Afya Comedy inahusiana na nini kwa mtu ambaye hajawahi hata kukitazama kipindi.
Yeah. Hii ni platform ya afya, I mean platform ya comedy ambayo tunatumia ule ucheshi wa comedy katika kufikisha ujumbe wa afya kwa wananchi, kwa sababu tumekuwa na tatizo. Watu wengi walikuwa wanalalamika matangazo ya afya yako serious sana, watu mpaka wanaogopa, watu wanaona kufa kufa. Kwa hiyo sisi tunabadilisha ule mfumo, watu wasichukulie serious sana, kwa sababu mwingine ana lose interest ya kusikiliza ujumbe. Kwa hiyo sisi tunatia ucheshi pale ndani, watu wanasikiliza, wanacheka na wanaelimika. Yeah.
Nice. Sasa hivi sikuoni kwenye mambo ya comedy ndugu yangu, au ndo tumebase sasa kwenye Afya Comedy tu peke yake?
Kuna unajua katika masuala ya kuelimisha na kuinsist wananchi katika ujumbe fulani, kuna character uitengeneze. Kwa mimi nimepunguza ule uchale uchale mwingi nilikuwa naufanya, kwa hiyo naiweka ndio character yangu, ndio amfani, lakini najiweka presentable ili kusudi watu waweze kunielewa, lakini pia na associate na comedians. Hata kwenye kipindi changu mimi ndo naandika kila kitu. Mimi hata mtu ambaye sio comedian akikaa pale namtengenezea set na yeye ana deliver ile comedy yake na tunafikisha kwenye jamii. Kwa hiyo mimi bado nipo kwenye comedy, lakini sasa hivi nipo kwenye character ya kidaktari na nina formula zangu mimi kwenye kuwachekesha na kuelimisha watu kuhusiana na mambo ya kitaalamu ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entail the Bluetooth connection and other WhatsApp diagram.
Udaktari. Unatupiga.
Hiyo kweli ni formula hiyo.
Hiyo ni nini? Hiyo ni nini kwa Kiswahili?
Ni formula ya kidaktari hiyo kwenye mambo ya comedy.
Kwa Kiswahili.
Hiyo haitafsiriki.
Sasa Kitenge, sasa hivi mwamko wa vijana kufanya comedy kwenye social media na vitu kama hivyo imekuwa ni kubwa sana. Tunawaona vijana wengi. Unadhani ni kuna hela sana ndio maana vijana wanazidi kuja au imekuwaje kuwaje? Ni kwamba watu wana vipaji walikuwa navyo tu au kuna kitu gani hapa? Kuna siri gani kati ya watu hawa kuingia katika comedy?
Kwanza kabisa hamna mtu anayependa kufanya kitu kigumu. Kila mtu anapenda kufanya kitu kirahisi, kwa sababu imeonekana hapa kwa baadhi ya watu, mtu tu akijirekodi kidogo amechekesha, akitrend tu tayari amechekesha na ni comedian. Kwa ule muendelezo anakuwa hana. Kwa hiyo watu wengi wanaona ngoja niingie kwenye comedy nijirekodi niende. Lakini kwa upande wangu mimi sioni kama ni tatizo. Namshukuru Mungu kwa sababu kipindi sisi tunaanza kwenye comedy kwanza, mapinduzi ya mtandao yalikuwa ni madogo sana. Alafu watu kuielewa comedy ilikuwa ni shughuli, yaani mpaka umchekeshe mtu ni shughuli.
Mpaka mtu umchekeshe.
Alafu cha tatu ni kwamba tulikuwa hatuna watu wengi sana mtandaoni. Kwa hiyo hao wanaozidi kuja inaonyesha kwamba industry inakuwa. Yeah.
Okay. Tukija hapo hapo kwenye masuala ya comedy, hapa katikati kumekuwa kuna maneno mengi sana kwenye mitandao, na maneno haya mimi nilianza kuyaona kwa Kicheche akizungumzia ma comedians waache kuwa machawa wa wasanii, lakini tumekuwa tukiona comedians wanatumia sana nyimbo za wasanii katika kufikisha ujumbe wao, katika kufanya vitu vyao na vitu kama hivyo, na watu wakamjia juu tena kumwambia kwamba anachokisema sio cha kweli kwa sababu wao wanategemeana. Niliona komenti yako pale. Kicheche yuko sahihi au hayuko sahihi?
Kwa upande wangu mimi sikutaka kumwadhibu ama kuwaamrisha wananchi au kujiunga na wananchi waliomwadhibu kwa kumtukana, sikulitaka hilo. Ila nilikuwa nikimuelewesha kwamba hatutaki kuwa na ugomvi kati ya macomedians na wanamuziki, kwa sababu sisi comedy yetu imeanzia kule kule kwenye muziki. Comedy ilikuwa ni platform ndogo sana. Hakuna mtu ambaye alikuwa anaweza akajua kama kuna kitu kinaitwa comedy kwa fulani anaposti watu wakaangalia. Nakumbuka Timothy Conrad wakati tuko Timamu alitumia wanamuziki kuipandisha comedy, na ndio maana Timamu ilivuma sana. Mfano, ilitoka ule muziki wa Naliamsha Dude wa Joh Makini. Tulitengenezea clip ya comedy ilikwenda, tulipata watu wengi. Vanessa Mdee hata ana mchango mkubwa sana kwa Ebitoke. Sasa hivi ukisema tu samahani dada naomba uniroge, ule ni wimbo wa Vanessa Mdee. Kwa hiyo Vanessa naye alimpandisha sana Ebitoke. Sasa mimi niliona Kicheche aliwa accuse comedians kusema kwamba ni machawa kwa sababu wanashirikiana na watu wa muziki. Mimi hiyo sikuipenda. Sikuipenda kabisa. Yaani mimi ninachokitaka ni kwamba kuna umoja kati ya wanamuziki na macomedians. Though pia wanamuziki wana changamoto zao, Huwa hawataki kusupport comedians.
Yes, na ndio hicho ambacho Kicheche alikisema.
Na ndio Kicheche hicho. Lakini sasa mimi si, unajua Kicheche sasa hivi ana influence kubwa sana. Kwa hiyo neno ambalo siku zote unajua tunatakiwa pia kujitambua. Comedian au mtu yoyote ambaye ni star ambao una ushawishi mkubwa, neno unaweza kaongea la kawaida ukajikuta umebadilisha jamii nzima, taswira nzima na fikra zao. Kwa hiyo mimi nilimtaka Kicheche atulie kwanza, afanye research, achunguze comedy ilianzia wapi. Comedy imezaliwa na mziki. Wakina Kingwendu wanajichebedu ule ilianzia huko kwenye mziki. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa na bifu na watu wa mziki. Ndio hicho Kicheche nilichomwambia. Sababu Kicheche ni wajuzi, katrendi juzi tu hapa. Kwa hiyo sasa
Ulikuwa unamfuatilia pia mpaka anavyofika mpaka hapo pia unaona.
mimi namfuatilia kila mtu kwenye comedy. Jackie, kila mtu namfuatilia. Hata wewe mimi content zako naziangaliaga na ndo nakuona kwenye Afya Comedy pale. Wale watu wasiwe surprised kukuona pale. Namfuatilia kila mtu. Kicheche nilianza kumuona Kitale anampost. Wanamuziki wana changamoto zao, huwa hawataki kusupport comedians.
Yes, na ndio hicho ambacho Kicheche alikisema.
Na ndio Kicheche hicho. Lakini sasa mimi si, unajua Kicheche sasa hivi ana influence kubwa sana. Kwa hiyo neno ambalo siku zote unajua tunatakiwa pia kujitambua. Comedian au mtu yoyote ambaye ni star ambao una ushawishi mkubwa, neno unaweza kaongea la kawaida ukajikuta umebadilisha jamii nzima, taswira nzima na fikra zao. Kwa hiyo mimi nilimtaka Kicheche atulie kwanza, afanye research, achunguze comedy ilianzia wapi. Comedy imezaliwa na mziki. Wakina Kingwendu wanajichebedu ule ilianzia huko kwenye mziki. Kwa hiyo hatutakiwi kuwa na bifu na watu wa mziki. Ndio hicho Kicheche nilichomwambia. Sababu Kicheche ni wajuzi, katrendi juzi tu hapa. Kwa hiyo sasa
Ulikuwa unamfuatilia pia mpaka anavyofika mpaka hapo pia unaona.
mimi namfuatilia kila mtu kwenye comedy. Jackie, kila mtu namfuatilia. Hata wewe mimi content zako naziangaliaga na ndo nakuona kwenye Afya Comedy pale. Wale watu wasiwe surprised kukuona pale. Namfuatilia kila mtu. Kicheche nilianza kumuona Kitale anampost. Hii ni exclusive nasema. Kitale alimposti sana Kicheche, mwanzoni alimsupport, lakini sasa navo hata comment yake Kitale niliiona. Sababu ni kama Kicheche anatoka kwenye ile misingi ule ustar tayari.
Ameshakuwa star.
Ashakuwa star, kajaza watu Burundi. Burundi hata conductor wa daladala akitoka hapa akifika kule anajaza watu kwa sababu ni mbongo. Kule ni kawaida kujaza. Yani sisi hatutakiwi yani tuseme kupagawa na zile kelele nyingi, miluzi mingi ambayo inampoteza mbwa. Yani hata akitoka nani mwenye karia nyingine akienda Burundi wanajaza kama kawaida. Kwa hiyo Kicheche vile visimchanganye, arudi kwenye mstari, aangalie watu wameanzia wapi, angalie misingi, twende hivyo.
Okay. Hapo hapo anachosema Kicheche ni kwamba wasanii wa comedy wao wataenda watawasupport wasanii wa muziki, lakini msanii wa muziki hawezi kuja kwenye kufanya kazi ya msanii wa comedy. Unadhani wasanii wa muziki wanakosea kutokuwa support wale?
Hapana, wakosei. Jamani, tujaribu kuvaa na viatu vya upande wa pili. Mimi nipo kwenye comedy muda mrefu. Hao wasanii wa muziki wenyewe nishashirikiana nao. Mwenyewe pia nishasikia malalamiko kutoka kwa King Pusi. Hivyo hivyo. Wamepita watu wengi, wakina Mariooo, wamepita pale kwenye Chibonge, watu wengi. Iko hivi, tunatofautiana majukumu kati ya macomedians na wanamuziki.
Kwamba wanamuziki wana majukumu mengi ya
Wanalala studio, na wewe utengeneza melody mchezo. Mimi hapa naweza nikasimama tu nikasema tu hey, tayari nimeondoka. Lakini mtu anaandaa melody, anaandaa nini, analala studio, vitu kama hivyo. Though support tunahitaji, lakini tusi wa accuse sana. Afu nikwambie kitu, msaada sio lazima.
akiamua atafanya.
Yaani msaada sio haki yako. Usimlaumu mtu kwa sababu hajakusaidia. Msaada sio haki yako. Msaada ni kitu tunapewa kama reward. Ipo hivyo.
Una kitu gani cha kuambia comedian sasa? Ni sawa wao kuendelea kutoa support au wao pia waendelee kujiinua wao wenyewe kama wenyewe?
Yaani kwanza comedians tuna uwezo mkubwa sana. Alafu ni platform ya kipekee sana. Kumfanya mtu acheke ni kitu kimoja ambacho Mwenyezi Mungu amekubariki ni kikubwa. Comedians, tenda wema nenda zako. Msapoti mtu. Yaani usiseme mimi hajanisupport huyu ndo nisimsupport. Support watu tuko hivyo. Kwa sababu pia comedians tunategemewa sana. Kwa sababu hii comedy unarudisha afya ya mtu, unaongeza uhai. Tufanye kazi ya Mungu. Unajua kudili na afya ya mtu ni kufanya kazi ya Mungu. Yeah. Tuandike seti kali. Yaani wewe kwenye comedy tengeneza seti kali, andika jokes kali. Ukiziposti zinakwenda, hamna hata mtu sijui kuja eti kukusupport sijui
Support tu mwenyewe akiona
comedy inaenda yenyewe.
Okay.
Comedy inaenda yenyewe hivyo tu. Yeah.
Kuna wakati nilikuwa nakuona unachangia mada tofauti tofauti kuhusiana na muziki pia. Tutoke kwenye comedy twende kwenye muziki. Game ya muziki sasa hivi imechangamka. Wewe unaonaje, yani muziki wetu unazidi kwenda au ndo tuko pale pale kwa kuendelea kuiga genres ama nani za watu wengine ambao wa South Africa, wa Nigeria?
Kuna vingi, kuna biashara. Sawa, kuna biashara. Na biashara, kwenye biashara kuna ule upepo wa biashara.
Kuna kipindi hili sio tangazo, lakini kwa sababu ya bidhaa ipo. Yebo yebo, wewe zilivuma sana vile viatu. Sasa hivi hakuna. Ndio upepo wake. Sasa tunavyofanya hii biashara, na hiki ni kitu ambacho exclusive watu hawajui. Nilishauriwa na nani? Nilishauriwa na boss Majizzo, nikaa naye. Mimi bwana Majizzo, mimi boss nataka hivi, akaniambia tulia. Tulia. Akanipa mifumo, akanielekeza kwa sababu yeye ana experience. Sio yeye tu, hata na watu wengine tofauti tofauti. Tuwe tuna kitu kimoja tuangalie kinaitwa life span. Kitu unachokifanya leo kinaweza kulast miaka 3, 4, 5 au kikawa lifetime. Mziki ni ukweli sasa hivi umechangamka, kwenye kukujibu la kwako. Umechangamka na umekuwa mkubwa sana. Lakini tuangalie na life span ya mziki. Piano ni kitu kinapita tu. Hatuwezi kujaji kwa mziki sasa hivi umekuwa mkubwa kwa sababu ya piano. Hapana. Hapana. Yaani tukisema mziki umekuwa kwa sababu ya mapiano, hapana, ni uongo, sio ukweli. Kwa sababu piano kesho kutwa ilianza mstaili mingine ya mziki yakafa. Ina maana piano ikifa tunaanza upya kujitafuta tena.
Tafuta kitu kingine.
Yes. Ukubwa wa mziki, je, tuna wasanii wangapi kwenye mainstream ya kidunia? Ukienda huko sio sound, si ukienda tuna wangapi? Si tuna Diamond tu, kuna Harmonize labda sio na Alikiba, au tunao 50 kama wa Nigeria. Mimi tukisema mziki wa Bongo Flava na wa Nigeria umekuwa upi mkubwa, mimi nakwambia wa Nigeria kwa sababu wana watu wengi kwenye rotation. Sisi tuna wachache. Alafu hiyo moja, cha pili kuna matuzo ya kidunia yanakuja.
Sisi vipi?
Tunamuingiza nani? Unayemuingiza ana piano. Piano la South Africa. Alafu akifika kule anaimba nini?
Piano.
Ah, sio kweli. Sio kweli.
Kwa hiyo unataka kusemaje kwenye swala zima la muziki wetu, wasanii wafanye kitu gani sasa ili na sisi tuwe na sound yetu huko maduniani, watu jue kama okay, this is Bongo Flava
Tufanye cha kwetu. Kuna vitu ambavyo vinafanyika, kuna sasa hivi watu hawaoni, wanaona kwa uchache, lakini kwa baadaye ndio tutajua. Nimeona kuna hii program ambayo nilikuwa naiona hapa EFM inapostiwa na TV kutafuta saundi ya Tanzania, saundi yetu. Wakaletwa watu wa Singeli pale, wakaletwa si watu wa Mnanda, wakaletwa watu wa nini. Hiyo ndio saundi yetu, na Kiswahili kinapita mule. Na sasa hivi mpaka Kisingeli wakina Kenata wanabadilisha na tia na Kiingereza kidogo, tuondoke mjini twenzetu huko mambelembele. Tunahitaji saundi yetu ya kwetu sisi peke yetu, sisi kama Waswahili. Sasa we are originated from Swahili nation. Yes, Swahili society, sisi ni Waswahili. Tutengeneze, tuondoke na saundi yetu. Mimi nilisoma Uganda form 5 na form 6. Wabongo tunakubalika kinoma
kwa watu huko
kwa sababu ya Kiswahili.
tunavyokichapa yani.
Yaani mimi kuna muda nilikuwa mpaka na sifa nikisema pale katikati City Square pale Kampala. Hey, vipi mwanangu niambie kama kawa, njoo basi. Hey, unanipangaje? Hey, fresh. Basi tunatoka basi Waganda wanasimama, wanasikiliza kimya.
Kimya.
Hey, yani wanasema kama ni yani kama Kiswahili kama unaongea mashairi fulani.
Una enjoy
Wana enjoy. Na Kiswahili si ndio kimetupeleka. Kwa hiyo tuendelee kukaza huko huko jamani. Basi ni hivyo tu ya.
mambo ya mapiano na nini. Wewe kwako wewe unasemaje?
Ah.
Mtu mpaka mtu mzima Fid Q anaingia humo, kweli kitenge unalikataa?
Fidi ni very wise. Fidi anaangalia sasa hivi kuna hiyo hela hapo. Ngoja niichukue hiyo hela nirudi kwangu. Fidi hawezi kuacha hip hop. Akiacha Fidi hip hop, nimekaa pale. Ili koti naenda kutundika kwenye mti na baki kifua wazi.
Hawezi kuacha kabisa.
Fidi hawezi kuacha hip hop.
Hii ni mara moja tu imetoka.
Ah, Fidi anapita na upepo hizi piano basi masuala yameisha. Yaani Fidi mimi ninapomuona nakuja kumuona kwenye singeli.
Fid Q na Singeli.
Mimi nawaambia ni exclusive.
Pembeni yuko Dogo Elisha pale, MC Bala na Fid Q.
Nakwambia dogo hili balaa na Fidi anakaa katikati. Na Fidi ndio asili yake.
Singeli.
Fidi ndio asili yake ile. Fidi akae kwenye singeli ndio asili yake, ndio asili yetu sisi. Na sisi tunamtaka kule, atakuja. Fidi utakuja kwenye singeli.
Singeli. Bado tunamalizia Kitenge, neno lolote sasa, kwa sababu uko kwenye comedy na vitu kama hivyo, mimi nataka tu tuzungumzie watu wa comedy. Neno lolote, una ushauri gani kwa vijana ambao ndo wanaingia wanachipukia kwenye masuala mazima ya comedy?
Kitu cha kwanza kwa vijana ambao wanachipukia kwenye masuala ya comedy ni nidhamu. Unaweza ukawa na kipaji na usiende kama una nidhamu. Hiyo moja, nitakupa mfano. Hicho cha kwanza. Cha pili, ubunifu, kujituma, alafu usivunjike moyo, usikate tamaa. Comedy ni ngumu kweli. Na mpaka wakuelewe, sometimes wanaweza kuwa wamekuelewa lakini wengine wanakaza tu. Usipate hela. Yaani unakuwa popular lakini hela usipate. Yaani hivyo vitu viko vingi lakini ni vitu vya kawaida, ni upepo tu unapita. Ila nidhamu ndio kitu cha kwanza. Mimi kuna baadhi ya comedians wadogo wadogo walio trend juzi, naenda kule kwa sababu wanamwakilisha Ebitoke kwenda kuuza brand yake kimasoko. Nafika naambia mniletee na wengine. Na muapproach mtu, vipi bwana, kuna 1 2 3 4, anajibu tu sita, mimi sitaki. Mpaka najiuliza.
Unataka shilingi fulani hivi na hivi.
Hapo anajibu bwana kama vipi aache bwana, si biashara hiyo. Hamnaga biashara hiyo.
Star Kitenge.
Jamani, no, yani hata kama, lakini nidhamu ndo kitu cha kwanza.
Kwa sababu kwenye comedy pia kuna upepo. Unaweza ukatrend sasa hivi afu baada ya miezi 6 haupo, anakaa mtu mwingine. Tunayo mifano. Yes. Kwa hiyo nidhamu ndio kitu cha kwanza. Cha pili, tuandike comedy. Just start.
Afya Comedy
Kila Jumanne saa 3:30 usiku, Alhamisi saa 9:30 marudio, na Jumapili saa 10:30. Tujifunze elimu na burudani, kucheka ni afya.
Kupitia TVE Tanzania. Mimi naitwa Jackiecharlz. Big shout sana kwa Tuko My Bay kwa sababu yeye ndo amewakilisha kwenye mikato yote hii hapa. The man behind the camera anaitwa Hot Shot in exclusive na Kitenge Comedian.